Kama ni miongoni mwa wanafunzi wanaotarajiwa kuweza kujiunga na chuo kwa mwaka 2024 2025, yani chuo kikuu katika msimu huu muhula wa masomo, basi kama ni miongoni pia mwa watu ambao wameweza kufanya application za mkopo kwa mwaka huu pia, bila shaka kama ni miongoni mwa watu ambao umepokea ujumbe huo au hujaupokea ujumbe huo wa marekebisho juu ya kufanya marekebisho katika akaunti yako kama umefanya mkopo, basi bila shaka kuna meseji ambayo utakuwa umeipata ambayo inasema: habari ndugu fulani, ya HESLB imefanya kazi ombi lako la mkopo kwa mwaka 2024 25. Ili kuendelea na hatua inayofuata unashauriwa kutoa taarifa za ziada kwenye akaunti yako na maombi kama inavyoeleza. Basi kama umepokea ujumbe huo na huwezi kufahamu ni nini ambacho kimesababisha au ni nini, nitakupatia ufafanuzi, ila kabla ya hapo ni kuwa kwamba hiyo inakuhitaji uweze kufanya mabadiliko, maboresho, ambapo dirisha la masahihisho maombi ya mikopo 2024 25 limewekwa wazi na muda uliotolewa ni siku 7 tu. Na wanasema hivi kwa taarifa zilizotoa kwamba tunawataarifu waombaji wa mikopo wanafunzi wa mwaka 24 25 kuwa baada ya kufanya uhakiki wa maombi yao tumebaini baadhi ya maombi hayo yanahitaji kufanyiwa masahihisho ili kuruhusu kuendelea na hatua inayofuata. Dirisha kufanya masahihisho pia wanasema dirisha litakuwa wazi kwa siku 7 kuanzia Septemba 15 hadi 21. Aidha, katika kipindi tajwa maombi mapya hayatapokelewa kwa dirisha la maombi kwa sababu dirisha la maombi limeshakwisha kufungwa, lilifungwa Septemba 14, 24. Basi walioomba mkopo wanashauriwa kuingia kwenye akaunti zao walizotumia kuomba mkopo kuona iwapo wanahitaji kufanya marekebisho. Basi inakubidi uweze kuingia kwenye akaunti yako uweze kuona namna gani ambavyo unatakiwa kufanya. Sasa lengo kubwa la kuleta video hii ni kutoa pia ushauri hata kwa wale ambao wanaotarajia kuweza kuomba mkopo. Issue ni kwamba sana sana inakubidi uwe makini sana. Kwa nini wanafanya marekebisho? Kuna akaunti moja niliyopitia nikaona kuna jamaa alinipa nimrekebishie, nikaja kugundua issue ilikuwa ni kwenye cheti, ambapo baada ya kumuuliza aliniambia kwamba ameuziwa cheti feki cha TASAF na kukiweka pale. Mwisho wa siku inakuwa ndio hivyo, au inaonekana kwamba majina ya cheti alichoweka ni tofauti, either au akaunti ya benki uliyoweka ni tofauti. Kwa hivyo inakubidi uwe makini sana kwenye taarifa, majina. Unakuta cheti cha kuzaliwa kina herufi hii, lakini mwisho wa siku ukiweka pale herufi inasoma nyingine, herufi ukikosea herufi ukikosea nini, basi marekebisho hayo ni ya muhimu sana kuweza kuyafanya. Endapo utashindwa ndani ya siku 7 walizozitoa, basi inakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kukatalia moja kwa moja, kwa sababu wanapoanza mchakato wa kufanyia marekebisho kuweza kutoa mkopo, hii inamaanisha wote walioomba taarifa zao zipo sahihi, ndio maana unapita kwenye kipindi cha verification. Hakikisha akaunti yako ina zile tiki zote, zile tiki ambazo zinakubidi uweze kuna nini. Kitu cha muhimu ni kuingia kwenye akaunti yako na kuweza kuona kuna sehemu amekwambia, utaona kuna alama nyekundu ya kuonyesha kwamba ni hatari, kwamba kuna taarifa ambazo bado hujazijaza, hazijawekwa vizuri. Kwa hiyo inakubidi uweze kufika mapema na kusahihisha vitu kama hivyo. Vitu vya kuwa makini ni kwamba inakubidi uweke taarifa zilizo sahihi. Bahati nzuri HESLB wao wapo makini, ukikosea sehemu fulani basi watakuelezea. Kama ni cheti watakwambia kicheti kuna majina yamekosewa ukifika kule kule. Kwa hivyo ni vyema uweze kupita kwa siku hizi chache kama bado hujaingia kwenye akaunti yako.